Wokovu inafaa.
Tadi goyo wang'i kuoma nikech an neno mar warruok.
Ungetazama macho kwangu kwa sababu mimi ni shuhuda ya wokovu.
Wanyalo bedo kodi ka kod okinyi.
Tunaweza kuwa nawe hapa na asubuhi.
Seche moko chuori mer ma seche moko ikwanyo mana e mtaro.
Pengine mume wako analewa, anaokotwa kwenye mitaa.
Awacho nadi goyo wang'i kuoma nikech Yesu nyalo.
Nasema ungeelekeza macho yako kwangu kwa sababu Yesu ana.
Wanyalo bedo kodi ka kod okinyi.
Tunaweza kuwa nawe hapa na asubuhi.
Minu koth go i dala miaye pok ogedne.
Mama yako ananyeshewa na mvua nyumbani mahali umetoka.
Awacho nadi goyo wang'i kuoma nikech Yesu nyalo.
Nasema ungeweka macho yako kwangu kwa sababu Yesu anaweza.
Kaka Morgan nowacho ni dalawa ne ok nyalre.
Jinsi Morgan alisema kwamba boma letu halingewezekana.
Kendo seche mane dwa dwako dala jowasigu nobiro dwe mar ang'wen.
Tena wakati tulikuwa tunataka kutoa boma, shetani alikuja mwezi wa 4.
Be an chunya noa mowacho ni kata dalago be anyalo weyo.
Na mimi moyo wangu ikatoka, nikasema hata hiyo boma naweza wacha.
Morgan noluonga ne wabedo piny kode ne wawuoyo.
Morgan aliniita tukaketi chini naye tukanena.
To nowacho ni Nyasachwa mar Living Stream ok bi nyier.
Na akasema Mungu wetu atachekelewa.
Kendo ne wawuok e meeting no ka wawinjore.
Tena kutoka kwa mkutano kama tumeelewana.
Nok wa postpone nyaka higa machielo dala wagoyo mana e higano.
Hatutaahirisha mpaka mwaka ingine, tutapiga boma kwa hiyo mwaka.
Nyathino nowuoyo koda monyisa niya,
Huyo mtoto alinena nami akaniambia,
dwe mar aboro babana nitie chokruok Ndhiwa.
mwezi wa 8 baba yangu kuna mkutano Ndhiwa.
Dalawa cha aneno ka dwaro Nyasaye moro malach.
Boma yetu nataka ikiona Mungu kwa upana.
Wadwa ne Ndhiwa, dhi ane Ndhiwa mondo mi waom Nyasaye manyalo muomo kodwa.
Twende Ndhiwa tukalete Mungu ambaye atapita nasi.
Adiera ne wadhi Ndhiwa ne waduogo kod Jehova.
Kweli tulienda Ndhiwa na tukarudi na Mungu.
Apako Yesu ma ja-Nazareth.
Amen.
Nyasaye to nyalo.
Mungu naye anaweza.
Nonyisa ni bang' graduation to odwa timo arus, mago gik mapok otimore e dalawa.
Aliniambia baada ya kuhitimu atafanya harusi, hizo ni vitu hazijafanyika kwetu.
Ma emomiyo kowacho ni odwa Nyasaye malach tasiro nikech odwaro Nyasaye malach.
Hii ndio maana akisema anataka Mungu kwa undani, naweza kumuunga mkono kwa sababu anataka Mungu.
To cha winjo ka minwa puonjo ni jowasigu chalo jok madhi maandamano.
Sababu nilisikia mama yetu akifundisha kwamba maadui kana kwamba wanaenda maandamano.
Seche mitimo neno kama ok gimor.
Wakati wanatoa ushuhuda hivi hawaja.
Inyalo po ka gichako gigo kambi kendo gidwaro yo ma ginyalo gogo lweny moro machielo.
Unaweza sikia wanapiga kambi tena wanataka jinsi ya kuinua vita ingine.
Nikech nologi town seche moko ginyalo kawo Mombasa Road gichomo JKIA.
Kwa sababu walishindwa na town, wanaweza shika Mombasa Road.
Tang'eyo Nyasach jolweny biro nyalore.
Najua Mungu wenu wenye vita. Itawezekana.
Apako Yesu ma ja-Nazareth.
Amen.
Wadwaro winjo wach Jehova.
Tunataka kusikia neno la Mungu.
Nyasaye osewiro Wasia kod weche mabeyo.
Mungu ashapaka Obasia na maneno mazuri.
Nitie weche ma Wasia biro puonjowa e pawni.
Kuna maneno ambayo Obasia atafundisha kwa hii uwanja.
Awinjo kiwuoyo kuom Elisha
Nilisikia wewe kinenea kwa Elisha na mke wa Shunem.
gi chi Shunem. Jonabi ndalo moko nowuoyo kod Elisha kanyise
Na siku moja alinena na Elisha akamwambia,
kumwadakie ni ka nitin.
mahali tunaishi hapa ni padogo.
Awadwaro mondo mi wadhi watong' yien mondo mi wager ane udi.
Tulikuwa tunataka tuende kuchukua mti tujenge manyumba.
Seche mane giwuok ka gidhi tong'o yien,
Wakati walitoka wakienda kutengeneza mti,
achiel kuom jonabi nowacho, ok wabi weyi in ema wabiro dhi kodi.
mmoja wa nabii alisema, hatutakuacha, tutaweza kuenda nawe.
Apako Yesu.
Amen.
Kawuono,
Leo
kokalo kuom weche mwasewinjo e pawni,
kupitia maneno ambayo tayari tumesikia kwa hii uwanja,
ageno ni ng'ato oseyawo chunye kod parone.
natumai mtu amefungua mawazo yake.
Wacho ne Jehova ka in ema itima be timna kawuono.
Anasema Jehova, kama ni wewe unafanya pia mimi nifanyie leo.
Awacho seche machako go tangazo
Nilisema kwamba ningeweza kupiga tangazo.
ni kaka idonjo e kanisa ni ngimani ok bi chalo kaka ibiro wuok.
Jinsi uliingia kwa kanisa maisha yako itafanana jinsi utatoka.
Wan e od theatre, wan e od operation.
Tuko katika nyumba ya operation.
Nyasaye nitie mondo oikre mondo mi otimnwa kawuono.
Mungu yuko anajitayarisha kutendea leo.
Biro luwore kaka dwaro mar chunyi obedo.
Kulingana jinsi matakwa ya moyo wako ilivyo.
Apako Yesu wuod Nyasaye.
Amen.
Wating' badwa malo kwarwako jatich Nyasaye.
Tuinue mikono juu tuweze kukaribisha mjakazi wa Mungu.
Isewiro Wasia kod weche mabeyo Nyasachwa. Nyingi ma mondo mi duong' Nyasach oganda nikech isebiro mondo mi ichak itimnwa kendo. Erokamano Nyasaye maduong' iwacho ni waduogo gi polo malo milwar piny kama ok otimo gimoro. Erokamano kuom selimowa, erokamano kuom senyisori. Kokalo kuom weche Nyasach oganda itimnwa operation mang'ongo. Nyingi mondo mi duong' e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth.
Chunya ogone Nyasaye erokamano
Moyo wangu unamrudishia Mungu shukrani
e thuolo manok ma Nyasaye omiya mondo achung' e nyime.
kwa nafasi ambayo Mungu alinipa niweze kusimama mbele yenu.
Amor gi oganda ma obiro e nyim Nyasaye.
Furaha na umati ambayo imekuja mbele ya Mungu.
Nyasaye ogwedhu ahinya
Mungu aweze kuwabariki sana
biro e kanisa mar Nyasaye.
kwa kuweza kukuja katika kanisa la Mungu.
Oganda mang'eny mowar kawuono ng'eny ji ok olemo.
Umati wengi ambao wameokoka, wengi wao leo hawajakuja kanisani.
Opak Yesu. Haleluya. We asom Muma.
Wacha tuweze kusoma agano.
Muma mar Kikuyu. Yesu opaki. Johana 14
Yohana 14
kar 6.
ndogo 6.
Ng'ama oyude mondo osom.
Yule ambaye amepata aweze kusoma.
Yesu nodwoko niya, an e yo kendo an e adiera, onge ng'ama dhi ka Wuora mak okalo kuoma. Ka ung'eya, to Wuora bende ubiro ng'eyo, chakre kawuono ung'eya kendo usenena. Eka Filipo nowachone ni, Ruoth, nyiswa Wuoro, to mano biro romowa. Yesu nodwoke niya, Filipo, asebedo kodu ndalo mang'eny, to kara ni pok ing'eya. Pok ing'eya. Ng'at ma osenena to oseneno Wuoro. Kuom mano, ere kaka iwacho ni mondo anyisi Wuoro? Bwana asifiwe. Mae wach mawinjo ka Nyasaye oketo e chunya dakika matin.
Hii ndio neno ambayo nasikia Mungu ameweka moyoni mwangu kwa dakika chache.
E wach mondik e Muma mar Johana 14:6
Kwa neno ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yohana 14 ndogo 6
kadhi piny.
kienda chini.
Awacho ni ji mang'eny ok olemo kawuono.
Nilikuwa nasema watu wengi hawajapata kuomba leo.
Ng'ato okonywa gi nyithindogo. Kata moidho dirishnigo ng'ato okonywa mondo mi gilor piny. Seche ma wabiro gi Elder Patrick,
Wakati tulikuwa tunakuja na Elder Patrick,
otimona neno ni achiel kuom jomowar ma en bende ong'eyo
alikuwa ananishuhudia mmoja wale ambao wameokoka ambao yeye pia anamjua.
nowacho ni kawuono ok odhi e kanisa.
Alisema leo kwamba hataweza kufika kanisani.
Raila iko dichiel to kanisa yawo Jumapili mang'eny.
Raila anazikwa leo na kanisa inafunguliwa Jumapili mingi.
Ma emomiyo awacho ni ng'eny ji ok odhi lemo.
Hii ndio maana ninasema watu wengi hawajaweza kufika kanisani.
Seche maneno ka jolare lemo e Facebook,
Wakati nilikuwa naona watu wa Olare wakiomba katika Facebook
to awacho ni haleluya.
na nikasema haleluya.
Yesu opaki.
Amen.
Wang'e ni piny mar Kenya wakuyo,
Tunajua nchi ya Kenya tuko na huzuni.
kendo walalo ng'at ma e piny ma mwalo ka iluonge ni shujaa.
Tena tumepoteza mtu ambaye hapa ulimwenguni anaitwa shujaa.
To neno omiyo kata jok mok ohere ochako ng'eyo ni kara ne en shujaa.
Kifo yake imefanya mpaka wale wako wanampenda wamegundua kwamba alikuwa shujaa,
Nikech nochiwo ngimane nikech piny mar Kenya.
kwa sababu alipeana maisha yake kwa sababu ya nchi ya Kenya.
Ndalo ma idwaro kwe nochung' mondo mi owe gimoro amora mondo kwe obedi.
Wakati alikuwa anataka amani, alisimama awache kila kitu ili amani kiwe.
Magi e weche ma kinyalo pargo Raila kata ka koro Jumapili ma kama idwa mondo oike,
Hizo ndio maneno watu wangekumbuka nazo Raila, hata kama Jumapili kama hii anatakikana azikwe.
to nitie weche ma ji nyalo tamo kuome.
Na kuna maneno ambayo wanaweza zungumzia kwake.
Anyiso jaoda ni an chakre achak goyo ombulu,
Nilikuwa naambia mke wangu ya kwamba tangu nianze kupiga kura
onge ng'ama asegone ombulu mak mana Raila.
hakuna mtu ambaye nishampigia kura kama si Raila.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kendo en ema nomiyo anyalo mondo kogwen kapango line koka aol mondo mi obed rais.
Tena ni yeye ndiye alikuwa anafanya naweza rauka kila siku Kuchoka ili awe rais
Nikech gik mosetimo.
kwa sababu ya vitu ambazo amefanya.
To naparo gima minwa ne puonjo,
Nilikuwa nawazia kitu ambayo mama yetu alikuwa anafundisha,
sacrifice ma ng'ato nyalo timo.
dhabihu ambayo mtu anaweza fanya.
Raila notimo sacrifice
Raila alitoa dhabihu,
ma sirikal mar Kenya ochune mondo mi gibed gi state funeral.
serikali ya Kenya ikalazimu ya kwamba iwe na state funeral.
State funeral. Yesu opaki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ma jolweny ema dhi ike.
Na wenye vita ndio wataenda kumlaza mahali pema.
By right nowinjore nikech nosebedo prime minister according to the law.
Kwa haki ilistahili, kwa sababu alikuwa prime minister kulingana na sheria.
Nikech ka ng'ato osebedo jatelo mar Kenya to osetho to onego bed ni ike kaka koro jolweny ne iko Raila.
Kama mtu ashakuwa kiongozi wa Kenya anastahili kuzikwa jinsi Raila anazikwa.
Yesu opaki.
Amen.
Wafwane Yesu ja Nazareth. Haleluya. Kendo Jumapili mokalo ka koro wawuoyo gosiepna moro,
Tena Jumapili iliyopita nikinena na rafiki yangu fulani,
to nowacho ni Raila no rembe ma kotho to kia gima dotim.
alikuwa anasema Raila ni damu yake, akikufa juu nini atafanya.
Pak Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
To chunya nogo e wach manyalo miyo ng'ato ram kuom wach.
Na moyo yangu ikatua kwa neno ambayo inaweza fanya mtu ajikane na wokovu.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Nyocha nyocha e piny mar Amerka nitie story moro madhi mbele internet, akia pod en adiera, but jomosesome nyalo winje.
Juzi juzi kule Amerika kuna kitu ambayo inaendelea mtandaoni, kama kuna wale wameisoma wanaweza isikia.
Gik matimore ma mysterious.
Vitu ambazo zinafanyika za maajabu.
Ni nitie piny moro manovanish e pinyni miluongo ni akia Terrazi, akia Tera, ng'ama nowinjo story ni? Yesu opaki.
Amen.
Opaki, be nuwinje? Wakili be niwinje? An ema an informed molowu e kanisa. Praise the Lord.
Amen.
Kodonjo e Amerika ma kamae ka koro en e airport,
Akiingia Amerika hivi akiwa kwenye airport,
ka koro irango passport ne to gin countries maonge pinyni.
wakiangalia pasipoti yake na nchi ambazo haziko katika hii nchi.
Yesu opaki.
Amen.
Wafwani Yesu ja Nazareth. Bwana asifiwe.
Amen.
Opaki Yesu. Ah, to giwacho ni gin countries maonge pinyni.
Na wanasema kwamba ni countries ambazo haziko kwenye ulimwengu.
To ka giscan passport no to within few seconds system mar airport obedo paralyzed.
Na wakiskani hiyo pasipoti yake dakika chache tu mitandao zote zenye ziko airport zinaweza zikaenda.
Ong'ama miyo motwe buibui.
Ni mwanamke ambaye amefunga buibui.
Yesu opaki.
Amen.
Ka koro ikete kamoro kama mondo chal ka gima idwa twe mondo onone.
Akiwekwa hivi kana kwamba anataka kufungwa na achunguzwe.
Jogo karango e CCTV to kulore ka guok e kaka ovanish.
Hao watu wakimwangalia kwenye CCTV anajikunja kama mbwa na anapotea.
Koro akia ka en AI, nikech AI be biro gi gik magalagala e pinyni.
Sijui kama ni AI kwa sababu AI pia inakuja na vitu za maajabu katika nchi.
Yesu opaki.
Amen.
To naneno ka the same story odogo nuo.
Na nilisema hii, niliona kama hiyo hadithi moja imerudiliwa tena.
Ka koro en Germany oreappear.
Kama yeye yuko Germany tena ametokea.
Yesu opaki.
Amen.
To history wacho ni it was a country that vanished within the world.
Na hadithi inasema kwamba ilikuwa nchi ambayo ilipotea kwenye ulimwengu.
Achako asome kendo gokinyi to giwacho ni technology ne ni malo molo mar pinyni.
Na nikisoma tena leo asubuhi inasema kwamba ujuzi yake iko juu kuliko ya ulimwengu.
Koro nitie gik mabiro,
Kwa hivyo kuna vitu ambazo zinakuja na kuna vitu ambazo zitapita.
nitie gik mabiro kalo. Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ma kata ka wabedo piny
Na hata kama tumeketi chini
ma pi wang'i nochwer kaka an kaneno min Ida pi wang'a nochwer.
na machozi yako ikatiririka, jinsi mimi niliona Mama Ida machozi ikatiririka,
Nikech dhakono ywago chuore manomiyo piny.
kwa sababu mwanamke analilia mume wake ambaye alipatiana kwa ulimwengu.
Yesu opaki.
Amen.
To kane minwa wuoyo kuom sacrifice,
Na kama mama alikuwa ananena kwa dhabihu,
o kanisa mar Nyasaye ayie ni wan pok wa sacrifice.
kanisa ya Mungu nakubali ya kwamba bado hatujatoa dhabihu.
Opak Yesu.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo seche ma minwa mulo jok mating'o kombe,
Tena wakati mama alikuwa anaguza kwa wale ambao wanabeba viti,
Anyalo paro kinde moko ka odni igero.
naweza wazia wakati fulani kama hili jengo linajengwa.
Odni Yesu opaki.
Amen.
Ne wanyalo ywa mkokoteni apani Tabati kiparo.
Tulikuwa tunaweza kuvuta mkokoteni, sijui kama unakumbuka mtu.
Ka koro waringo go wabiro ka to wasedhi e tich saa 1 waduogo ka saa 4 to wadwa tiye nyaka saa 10.
Kama tunakimbia tukiileta, tumeenda kazi saa 4, tumerudi saa 1, tumerudi saa 4, kama tumefanya kazi mpaka saa 10.
Ma koro bedo kaka koro kamunene.
Na ikawa jinsi mnaweza kuiona.
Kendo ne nitie choo moro kama ni mondo luoki.
Tena kulikuwa na choo hapa chini ambayo ilikuwa inaraukia kuoshwa.
Ji adi maparo choo wacha?
Ni watu wangapi wanakumbuka hiyo choo?
Yesu opaki.
Amen.
Ting' ating'a lweti malo kata kok ipare e ja kanisa ni Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
O en choo mane iluoko kogwen
Ilikuwa choo ambayo ilikuwa inaoshwa mapema kwa sababu ilikuwa choo ya kila mtu.
nikech ne en public toilet. Ma ng'ato ang'ata makale pabni nyaka kale.
Kila mmoja ambaye alikuwa anapitia kwa hii uwanja lazima angeingia ndani.
Mago sacrifice manomiyo wach Nyasaye obedo wach Nyasaye.
Hizo ni dhabihu ambayo ilifanya neno la Mungu likawa neno la Mungu.
Kinde moko apani wan kod jatich Nyasaye ne wanyiewo ang'o cha Nyasaye mabati koso wire mesh. Yesu opaki.
Amen.
Ma waloso gi ariyo.
Na tukaitengeneza.
Omera tok higa achiel jochanga nobiro mofwale mokawo yien modhi ochweko go ka waduogo warango kod wang'wa. Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wang'e ni Nyasaye ma kotine. Bwana asifiwe sana.
Tunajua Mungu ambaye ukimtumikia,
Koro nitie weche mang'eny minyalo wuoye.
kuna maneno mengi ambayo yanaweza nenewa.
Kata ka koro piny oling' thi kama, piny okuyo, kaka ineno ka ubedo piny okuyo, ok uchal jomobiro e kanisa. Yesu opaki.
Hata kama nchi imetulia, mmeketi chini, mmehuzunika, hamfananishi kama wale ambao wamekuja kanisani.
Jomoko biro abira to de dwaro gi de ging'ong'o wang'gi e TV.
Wengine wamekuja tu, lakini ingekuwa kutaka kwao wangeketi chini waone TV
Mondo gine Agwambo ka giko.
ili waone Agwambo akizikwa.
Agwambo osetieko wuodhe.
Agwambo amemaliza safari yake.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo wach ma Agwambo timo ibiro par.
Tena neno ambayo Agwambo alifanya itakumbukwa.
Kendo wach manomora ahinya e liend Agwambo,
Tena neno ambayo ilifurahisha sana katika mazishi ya Agwambo.
Dr. Pastor Bishop moro mantie diocese ma Bondo.
Dokta mchungaji ambaye yuko katika diocese ya Bondo,
Omera wuoro cha nochung' kod chir.
ule baba alisimama kwa ujasiri
Ka koro yalo injili e nyim jotelo.
kama anahubiri injili katikati ya viongozi.
Yesu opaki.
Amen.
Ma wacho ni Yesu e liend Raila, Yesu yudo duong'.
Nikasema Yesu katika mazishi ya Raila, Yesu amepata utukufu.
Nikech mondo ichung' iyal injili e nyim jotelo ok yot.
Kwa sababu ni usimame ukihubiri injili katikati ya viongozi si rahisi.
To noyalo injili e dakika manok, Yesu opaki.
Na alihubiri injili kwa dakika chache.
Ma ji te mane nitie pabno nowinjo ka Yesu tiyo kode.
Na watu wote ambao walikuwa kwa hiyo uwanja walisikia kama Yesu anamtumia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Seche mane ji pi wang'gi chwer,
Wakati machozi ilikuwa inadidimika,
an napako injili manoyal Nyayo Stadium.
mimi nilisifu injili ambayo ilihubiriwa Nyayo Stadium.
Nikech nitie kama Nyasaye owinjore neni.
Kwa sababu kuna mahali Mungu anastahili kuonekana.
Yesu opaki.
Amen.
Duong' oyudore ja Nazareth.
Amen.
Kendo nawinjo ni Pumwani nyithindo 281 man chaka chaka nying Agwambo.
Tena nilisikia Pumwani watoto 200 wameanzishwa Raila.
Yesu opaki.
Amen.
Ber to ber ndi.
Uzuri naye ni uzuri.
Kendo kata ka koro wachung' to nitie weche mwanyalo fulo kuome.
Tena tukisimama kuna maneno ambayo tunaweza taja kwake.
Kendo Agwambo nomiyo joluo chung' malo.
Tena kwamba alifanya Wajaluo wakasimama juu.
Pak Yesu ja Nazareth.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Gona amen.
Amen.
Haleluya. Kendo nomiyo piny mar Kenya ong'ere.
Tena alifanya nchi ya Kenya imejulikana.
Opak Yesu.
Amen.
Wach moro notimre e boda.
Neno fulani lilifanyika Boda.
Yesu opaki.
Amen.
Ma wacho ni ma wi Agwambo emomiyo wachno otimo.
Na nikasema hii ni kwa sababu ya Raila ndio maana hii maneno imetendeka.
To nitie wach man gi giko.
Na kuna neno ambayo iko na mwisho.
Koro eka nitie wach maonge giko.
Na ndio kuna neno ambayo haina mwisho.
Emomiyo dhood kanisa ni oyaw.
Ndio maana lango la ile kanisa limefunguliwa.
Kata ibedo piny, ineno ka watimo mos, idwa ringo.
Hata umeketi chini unaona tunafanya polepole, kuna haraka.
Yesu opaki.
Amen.
Mondo idhi yawe TV.
Ili uende kufungua runinga.
Nikech weche moko obayi.
Kwa sababu maneno zingine zilikupita.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wantie ni e nyim Ruoth manochiero Loth.
Mahali tuko katika mbele ya mfalme Alifufuka akashinda kifo.
Yesu opaki.
Amen.
Kendo nawinjo ka jaduong' moro wacho ni Raila atafufuka.
Tena nilisikia kama mzee fulani anasema kwamba Raila atafufuka.
Kendo mano wach ma ka koro inyalo go piny kom ka koro iwacho Raila biro chier, ji nyalo rito mondo ochier.
Tena hiyo ni maneno ambayo ukiketi chini useme Raila atafufuka, watu watangoja afufuke, kwa sababu watu wanatamani afufuke.
Nikech ji gombo mondo Raila ochier. Yesu opaki.
Amen.
To mano ni e teko jal momiyo wan ka.
Na hiyo iko kwa nguvu ya yule ambaye amefanya tuko hapa.
En emokawo, kendo en emochiwo ngima.
Yeye ndiye anachukua, tena ni yeye anapeana uzima,
Kendo en emong'eyo ndalo mag dhano e pinyni.
tena yeye ndiye anajua nyakati ya mtu ulimwenguni.
Yesu opaki.
Amen.
Kata nigo nduru kiywak,
Hata kama ulipiga nduru ukilia, wengine machozi yao ikitiririka kama wamenyamaza.
jomoko pe wang'i nochwer koling'. Yesu opaki ahinya.
Amen.
Haleluya. To nitie kama wanyalo gike
Amen. Na kuna mahali tunaweza fikia kama kanisa la Mungu,
kaka kanisa mar Nyasaye. Nikech dhano ok ong'eyo kama chome.
kwa sababu watu wajui mahali wanaenda.
Nie teko jal manokawo ngima mar Raila.
Iko kwa nguvu ya yule ambaye alichukua maisha ya Raila.
Pak Yesu ja Nazareth.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyocha aneno ka jonabi koro.
Niliona kama wanabii wanatabiri,
Gikoro ni tho moro dwa bedo Kenya ka adek, moro Tanzania, moro Uganda.
walitabiri ya kwamba kifo itakuwa hapa Kenya, ingine Uganda, ingine Tanzania.
To wacho ni jogi okoro e ngima.
Na nikasema watu siwatabiri uzima.
Pak Yesu ja Nazareth.
Amen.
Nikech onge ng'ama dwaro tho.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kifo.
Wach amen.
Amen.
Onge ng'ama dwaro tho.
Hakuna mtu ambaye anataka kifo.
Kata bed abeda jalo mochung' ka madwa wacho ni sanduk lor.
Hata mhubiri tu ambaye amesimama anaweza sema
Aya Yesu opaki.
amen.
Anyalo sayo Nyasaye ni yie na awache ni gima biro.
Anaweza si Mungu kwamba hata tu niseme kwamba uzima iko.
Ma emomiyo odiechieng' ma kawuono, ka Nyasaye okelowa ka, kata piny okuyo,
Hii ndio maana mchana wa leo kama Mungu ametuleta hapa, hata kama ulimwengu iko na huzuni,
nitie jal manotho manogolo kuyo.
kuna mtu ambaye alikufa ambaye alitoa huzuni.
En emomiyo wantie odni.
Yeye amefanya tuko kwa hii nyumba.
Nitie jal manotho manochiero loyo.
Kuna yule ambaye alikufa ambaye alifufuka akashinda kifo.
Nitie jal manotho mondo ogol Yesu opaki, ogol lit mar tho e ngima dhano, nikech en ochomo tho kod chir.
Kuna yule ambaye alikufa, amen, ili atoe uchungu ya kifo kwa maisha ya binadamu, kwa sababu yeye alielekea kifo na ujasiri.
Nitie jal manong'e ni dhi tho,
Kuna yule ambaye alijua kwamba atakufa, kisha akajua kwamba atafufuka.
kato ong'e ni odhi chier. Yesu opaki.
Amen.
En emomiyo dhoodno oyaw.
Yeye amefanya hilo lango limefunguliwa.
Nojachir.
Tena ni mjasiri.
Kendo nitie jal manokoro thone,
Tena kuna mtu ambaye alitabiri kifo yake na akatabiri kufufuka kwake.
to koro chier mare. Kendo okoro nokodok.
Tena akatabiri ya kwamba ataenda.
Muma wacho ni ongima nyaka sani.
Agano inasema yu hai mpaka leo.
Pako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Paulo penjo, in tho, ere lit ma koro ikelo?
Paulo anauliza, wewe kifo, iko wapi uchungu ambaye sasa unaleta?
Mano wach ma Paulo penjo ahinya.
Hiyo ni neno ambalo Paulo anauliza sana,
To okalo e weche mapek,
na kupitia maneno magumu, na akaona kama kifo haina nguvu.
to oneno ka koro tho onge teko. Kanisa mar Nyasaye, Yesu opaki.
Kanisa ya Mungu, amen,
Haleluya. Wan gi shujaa molo shujaa te.
tuko na shujaa ambaye anashinda shujaa wote.
Chunya nochandre ahinya.
Moyo wangu ilisumbuka sana.
Yesu opaki.
Amen.
Ka koro Anglican Bishop timo neno mar Raila,
Kama askofu wa Anglican anatoa ushuhuda ya Raila,
to owacho ni Raila ne en ng'ama oluoro Nyasaye.
na anasema Raila alikuwa mcha Mungu, tena watu walikuwa wanamuita mguru.
To ji ne luonge Mugoroki. Yesu opaki. In kari gi Nyasaye chal nade?
Wewe katikati yako na Mungu inafananaje?
Nikech noluongwa mondo wadhi wacham ngima.
Kwa sababu tuliitwa ili tuende turithi uzima.
Kari gi Nyasaye chalo nade?
Katikati yako na Mungu inafananaje?
Ngimani gi Nyasaye chalo nade?
Maisha yako na Mungu inafananaje?
Yesu wuoyo kawacho ni en e yo.
Yesu ananena akisema mimi ndio njia.
Kato owacho ni en e ngima.
Tena anasema mimi ndio uzima.
To owacho ni ng'ama onena oseneno Wuoro.
Na anasema yule ambaye ameniona ashaona Baba.
Yesu opaki.
Amen.
Wan kod jal ma onego wagen kuome, ma en Yesu ja Nazareth.
Tuko na mtu ambaye tunastahili kumtumaini, ambaye ni Yesu Mnazareti.
Wan kod jal ma onego wamaki, ma en Yesu ja Nazareth.
Tuko na mtu ambaye tunastahili kumshika, ambaye ni Yesu Mnazareti.
Yesu opaki ahinya.
Amen.
Mangima.
Yeye peke yake ndio yuko hai.
En kende ema pod iyalo wachne.
Yeye peke yake ndio bado neno lake linahubiriwa
Kendo chakre higni 2000 gi wiye,
tena kutoka miaka 2000.
nying Yesu pod iluongo.
Jina la Yesu bado linaitwa, jina ambalo liko na nguvu.
Nying man kod teko. Nying Yesu ma pod chango tuo.
Jina la Yesu ndio bado linaponya ugonjwa.
Nying Yesu magolo kuong'.
Jina la Yesu linatoa laana.
Nying Yesu ja Nazareth.
Jina la Yesu Nazareti.
Nying Yesu ma pod iting'o malo.
Jina la Yesu ndio bado linainuliwa.
Jo Nyasaye, Yesu opaki.
Na watu wa Mungu, amen,
Wabiro winjore kamoro achiel.
tutaweza kuelewana mara moja ya kwamba hakuna jina lingine kama si jina la Yesu Nazareti.
Ni onge nying moro mak mana nying Yesu ja Nazareth. Onge nying moro.
Hakuna jina lingine.
Kendo wabiro wuoyo kuom nying Yesu.
Tena tutanena kwa jina la Yesu,
Nikech en kende moselocho.
kwa sababu ni yeye peke yake ndiye ameshinda.
Owuoyo kende kowacho ni en e yo.
Akitoka peke yake akasema yeye ndiyo njia.
Yesu opak ahinya.
Amen.
Duong' odog ne ja Nazareth.
Amen.
Pako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Wan kod nying manowal e piny gi polo.
Tuko na jina fulani kwa nchi na mbingu.
Ka koro polo odong' nono, Kind olor e piny, chung'e kaka nyarombo.
Kama mbingu imebaki peke yake, mjukuu wa Yahudi ameshushwa chini, amesimamishwa kama mwana-kondoo, anatembea ulimwenguni kwa miguu, yule ambaye anacho utukufu wake ili aweze kurehemu ulimwengu.
Owuotho e piny gi tielo. Jal mowe duong'ne maler mondo omi ores piny. Pinywa mondo ka dwaro Yesu.
Ulimwengu kama mtu anataka Yesu, hapa ulimwenguni mtu anataka Yesu.
Pinywa mondo ka dwaro Yesu. Kanisa wach madwa mondo asiwgo
Kanisa neno ambalo nataka niwahimize nayo tuweze kukana kwa jina la Yesu.
mondo warang kuom nying Yesu. Ok wang'e sama Yesu biro duogo.
Hatujui saa ambayo Yesu atarudi, itakuwa uchungu.
Biro bedo malit. Yesu opak ahinya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikech Muma wacho ni obiro duogo ka jakuo.
Kwa sababu wakati nasema atarudi kama mwizi, utakuwa wapi hiyo siku?
In ibed kanye chieng'no? In ibed kanye chieng'no?
Utakuwa wapi hiyo siku?
An aparo kuom nying Yesu kende.
Mimi nawakumbusha tu kwa jina la Yesu peke yake, jina la Yesu Mnazareti.
Nying Yesu ja Nazareth. Ma e nying monego wami duong'.
Hii ndio jina ambalo tunastahili kuipa utukufu.
Ma e nying monego wakulore.
Hii ndio jina tunastahili kuinamia.
Muma wacho ni chong ka chong nogo.
Agano inasema kila goti litapigwa, tena jina lake ndio litatajwa, kwa kwamba Yesu ndio mwana wa Mungu.
Kendo lep ka lep niful. Ni Yesu wuod Nyasaye. Kama ibedono ng'ama imiyo duong'.
Mahali umeketi ni nani unapea
Bed iparo Yesu ja Nazareth.
ya kwamba unawazia Yesu Mnazareti.
Duong' odog ne ja Nazareth.
Amen.
Nying Yesu kende ema onego mi duong'.
Jina la Yesu peke yake ndio tunastahili kuipa utukufu.
Ma e nying ma wang'eyo.
Hii ndio jina ambayo tunajua, na hii ndio jina ambayo tulipewa.
Ma e nying manomiwa. Ma e nying man kod resruok.
Hii ndio jina ambayo iko na kurehemiwa, na hii ndio jina ambayo iliteuliwa.
Ma e nying manowar. Iwinjo nying Yesu osene ka chiero jomotho.
Unasikia jina la Yesu nimeona kama limefufua na nimeona kama limesimamisha vilema.
Nying Yesu osene ka chungo budhe. Nying Yesu none ka chungo nam e nam Tiberia.
Jina la Yesu nimeona kama limesimamisha bahari.
Nying Yesu nomuomo liel.
Jina la Yesu lilipita katika boma la Lazaro.
E dala Lazaro, nying Yesu nogolo Lazaro e piny jomotho.
Jina la Yesu lilitoa Lazaro.
An abiro paro nying Yesu.
Nataka kuwazia jina la Yesu.
Kendo kanisa onego wagure kuom nying Yesu ja Nazareth.
Tena kanisa mnastahili kuinamia jina la Yesu Mnazareti.
Nying Yesu kende.
Jina la Yesu peke yake.
Mano e nying manomiwa.
Hiyo ndio jina ambayo tulipewa.
Onge nying moro amora mak mana nying Yesu ja Nazareth.
Hakuna jina jingine kama si jina la Yesu Mnazareti.
Kata kiwuok e odni, ipar kuom nying Yesu.
Hata kama utatoka kwa hii nyumba, wazia jina la Yesu.
Osiepe nyalo weyi mana kaka Raila koro noweyi.
Rafiki yako anaweza kuacha jinsi Raila aliwachwa, na Yesu hawezi kuacha.
To Yesu dak weyi. Jodalau nyalo weyi.
Watu wa boma lenu wanaweza kuacha.
To nitie nying mwanyalo wacho ma piny mawinjwa.
Kuna jina ambayo tunaweza kutika chini na tusikie, jina la Yesu Mnazareti.
Nying Yesu ja Nazareth. Gimomiyo awuoyo kuom nying Yesu.
Kwa sababu gani nanena kwa jina la Yesu?
Anyalo luongo Yesu kar kenda.
Naweza ita Yesu nikiwa na Yesu aweze kurehemu maisha yangu.
Ma Yesu bedo konyruok mar ngima. Odiechieng' ma kawuono kanisa.
Mchana wa leo kanisa, jina la Yesu ndio limeteuliwa, tena hiyo ndio limeinuliwa juu.
Nying Yesu ema osewar. Kendo en ema oseting'e malo. Onge nying moro mak mana Yesu ja Nazareth.
Hakuna jina jingine kama si Yesu Mnazareti.
Polo ong'e ni nying Yesu ema oseyudo duong'.
Mbingu inajua jina la Yesu limepata utukufu, tena hakuna jina lingine ambayo inaitwa kama si jina la Yesu.
Kendo onge nying moro amora miluongo mak mana nying Yesu. Yesu wacho ni en e yo.
Yesu anasema yeye ndiyo njia.
Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mtoto wa Mungu, njia ya uzima ni jina la Yesu.
Yo mar ngima en nying Yesu. Yo mar ngima en nying Yesu ja Nazareth.
Njia ya uzima ni jina la Yesu Nazareti.
Kanisa onego wapar kuom Yesu.
Kanisa tungeweza kuwazia jina la Yesu,
Duong' odog ne ja Nazareth. Onego wapar kuom Yesu.
tungewazia jina la Yesu
Nikech Yesu ema kod ngima.
kwa sababu Yesu ndiye ako na uzima.
Yesu ema kod ngima.
Tena Yesu ndiye ako na uzima.
Yesu ema Hosana nitie.
Hosana yuko, yeye yuko, mwenye nguvu yuko.
Entie. Jateko nitie. Adwa mondo ichung' motegno.
Nilikuwa nataka kusimama thabiti.
Yesu pake ahinya.
Amen.
Nikech wan gi jal maloyo tho.
Kwa sababu tuko na mtu ambaye ameshinda kifo, Yesu Mnazareti.
Yesu ja Nazareth. Wan kode ngima.
Tuko naye ni mzima, amekaa katika mkono wa kulia wa Mungu.
Obet e bat korachwich mar Wuoro. Yesu nitie.
Mungu Yesu yuko, yeye ndio tunapata nguvu yetu.
En e kama wayude teko marwa. Yesu nitie.
Yesu yuko.
Pako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Hosana nitie.
Hosana yuko.
Kawuono onego ikawe obed ruodhi.
Leo ungeweza kumchukua awe mfalme wako.
Samoro isebedo kikawe to weche moko yumba yumba kodi.
Pengine umekuwa ukimchukua na kuna maneno ambayo yanaenda kombokombo nawe.
Kawuono onego ikaw Yesu obed ruodhi.
Leo waweza kuchukua Yesu awe mfalme wako.
Gimomiyo awacho ni onego ikaw Yesu obed ruodhi.
Sababu gani nasema unastahili kuchukua Yesu awe mfalme wako?
Dhano geno kuom dhano.
Wanadamu wanatumaini na binadamu badala ya kumtumainia Mungu.
To dhano geno kuom Yesu. Yesu pake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wabiro geno kuom Yesu.
Tutaweza kumtumainia Mungu hata kama maneno ni ngumu kiasi gani.
Kata weche tek manade. Yesu pake.
Amen.
Gimomiyo Yesu wacho ni en e yo.
Ni sababu gani Yesu anasema yeye ndiyo njia?
En e yo mar gik moko te.
Yeye ndiyo njia ya kila kitu.
Yesu pake.
Amen.
Ka idwaro school fees, lu Yesu.
Ukitaka school fees, fuata Yesu.
Ka idwaro maisha njema, lu Yesu.
Ukitaka maisha mazuri, fuata Yesu.
Duong' odog ne Yesu ja Nazareth. Ka idwaro nyithindi mondo odong maber, lu Yesu.
Kama unataka watoto wako wawe vizuri, fuata Yesu.
Lu aluwa Yesu ja Nazareth.
Fuata tu Yesu Mnazareti.
Lu aluwa Yesu ja Nazareth.
Fuata tu Yesu Mnazareti.
Piny galagala.
Dunia ni tofauti tofauti.
Ok wang'e chieng' mibiro bang'e.
Hatujui ni sababu gani, siku gani tutaenda.
To joma odong' kod Yesu ginimor kode e paradiso.
Na wale ambao watabaki na Yesu wataweza kufurahia naye paradiso.
Ma Yesu mawuoyo kuome.
Huyu ndio Yesu ambaye namnenea.
En ema owacho ni en e yo.
Yeye anasema yeye ndio njia.
Kanisa, Yesu e Ruodhwa.
Kanisa, Yesu ndio mfalme wetu.
Yesu e Ruodhwa.
Yesu ndio mfalme wetu.
En e Ruoth mosewal.
Yeye ndio mfalme ambaye ameteuliwa.
Yesu e Ruodh ruodhi.
Yesu ndio mfalme wa wafalme.
Onge ruoth moro mak mana en.
Hakuna mfalme mwingine kama siyo yeye.
Gik moko te biro timre, biro kalo.
Vitu zote zitafanyika, zitapita.
Gik moko te biro timre, biro kalo.
Vitu vyote vitafanyika, vitapita.
Injili mawuoyo kuom ok bi kalo.
Injili ambayo nanenea itapita.
Injili mawuoyo kuom ok bi kalo.
Injili ambayo nanenea itapita.
Wach mok bi kalo.
Neno lake halitapita.
En ema oting'o geno.
Yeye ndiye amebeba tumaini.
Wach Yesu ja Nazareth.
Neno la Yesu Mnazareti.
En ema oting'o konyruok.
Yeye ndiye amebeba usaidizi.
Wach Yesu ja Nazareth.
Neno la Yesu Mnazareti.
En ema en kod ngima.
Yeye ndiye ako na uzima.
Wach Yesu ja Nazareth.
Neno la Yesu Mnazareti.
Pako Yesu ja Nazareth.
Amen.
Yesu kende ema onego wagen kuome.
Yesu peke yake ndio tunastahili kumtumainia.
Yesu kende en ema onego wapar kuome.
Yesu peke yake ndio tunastahili kuwazia kwake.
Iwinjo kanisa?
Unasikia kanisa?
Duong' odog ne ja Nazareth.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunya nowuok kuom Yesu.